Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa upendo wa Kristo, wanangu mapendo daima. Mheshimiwa sana Padri Beno Kikudo, mkurugenzi wa Walei Jimbo, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Mheshimiwa sana Baba Njoroge pamoja na Padri Babu, nisamehe jina limenitoka, watawa wote, kamati tendaji ya WAWATA Taifa, wenye viti wa majimbo wanaounda halmashauri ya utekelezaji, uongozi wa kituo hiki, pengine wengine wako hapa, watoto wangu wanafunzi na wanakwaya, waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Basi kwa namna ya pekee niungane na wajumbe waliotangulia kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha, lakini pia kwa namna ya pekee na kwa niaba ya viongozi wote wa WAWATA Taifa na halmashauri iliyoko hapa kumshukuru Mungu kwa zawadi ya utume wa mwanamke Mkatoliki ndani ya kanisa la Tanzania. Mtume Paulo kwenye waraka wake kwa Timoteo, Timoteo wa kwanza ile sura ya kwanza ya 12 anasema, na kwa niaba ya wenzangu kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuteua na akatutia nguvu ili tumtumikie. Kwa viongozi tulioko hapa tukiwa tunawakilisha wanawake wengine, ni kwa neema ya Mungu kwamba kwa wakati huu basi tumepewa nafasi ya kutumika ndani ya kanisa kwa ajili ya kuendeleza kazi ya uinjilishaji kama baba aliyetuendeshea homilia alivyotuambia na kutukumbusha kwamba sote kama wabatizwa ni wamisionari, nasi kazi tunayoifanya ni umisionari, tukiungana pamoja na baba zetu wa kiroho kuendelea kumtangaza Kristo mfufuka. Tuko hapa kituo cha Konsolata, tumefika hapa toka siku ya Alhamisi kwa ajili ya mafungo, lakini pia kwa ajili ya mkutano wetu wa kikatiba, mkutano wa halmashauri ya utekelezaji ambao ni mkutano unaokutanisha viongozi wote wa majimbo, wenye viti wa majimbo. Tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa na wakati mzuri sana, na kama walivyosema wengine, ni sehemu tulivu sana kwa ajili ya kusali na kupata nafasi ya kutafakari kazi ambayo tunaifanya kwa niaba ya wengine. Kwa tumekuwa na wakati mzuri sana wa kutafakari, kujifunza na kuendelea kuwa chini ya uwepo wa Mungu. Tunapoendelea kumwomba Mungu atusaidie na kuendelea kututia nguvu katika kuyatekeleza yale ambayo tulijiwekea kama mpango kazi kwa kipindi cha mwaka na kwa kipindi cha miaka mitatu ijayo. Kwa niaba ya wenzangu nitoe shukrani za dhati kabisa kwa uongozi wa kituo hiki, Baba Njoroge pamoja na watendaji wote, familia nzima ya Konsolata. Tumeona upendo wa aina ya pekee wa watu walioko hapa, ni mashahidi na wameomba kwamba mikutano yote basi ihamie hapa. Kwa sisi tutaendelea kuwaombea Mungu kwamba kituo hiki kiendelee kuwa ni baraka, na basi wakati mwingine tunakuwa na idadi kubwa zaidi, lakini tunaamini mtaweza kutuhudumia. Tunawashukuru sana. Nimshukuru pia mwenyekiti wa WAWATA parokia ya Bunju ambaye ameungana pamoja na sisi. Asante kwa ukaribisho. Kama jumuiya ya familia ya WAWATA Taifa ni mara ya kwanza kuwa hapa, na tumshukuru pia Baba Beno ambaye lilikuwa ni wazo kwamba tuje hapa. Wakati mwingine tutapata nafasi ya kushiriki pamoja nanyi parokiani. Kwa sasa ilikuwa ni mara ya kwanza, basi tulitamani kutulia hapa tuendelee kusali. Kabla sijasahau, naomba basi niwatambulishe baadhi ya viongozi, nitambulishe wengine kwa makundi, lakini basi naomba nimtambulishe mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa WAWATA Taifa, Mama Paskazia ambaye anatoka Jimbo Katoliki la Bukoba. Walau wapungie mkono wa kufahamu. Katibu mkuu kwa bahati mbaya hakuweza kuwa pamoja nasi kwa sababu zilizo nje ya uwezo, yuko safarini. Yupo katibu msaidizi Bi Faraja Mbena ambaye ni katibu msaidizi na anatoka Jimbo Katoliki la Tunduru Masasi. Tunaye Mama Gertrude Mtiga, ni mweka hazina wa WAWATA Taifa, anatoka Jimbo Katoliki la Dar es Salaam kule Kibaha. Basi naomba nitambue viongozi wote wa Kanda ya Jimbo Kuu la Arusha. Naomba wana Arusha Jimbo Kuu msimame mwapungie. Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Jimbo Kuu la Dodoma. Jimbo Kuu la Kigoma. Tabora, samahani. Jimbo Katoliki, Jimbo Kuu la Mbeya. Ndani nimesahau jimbo moja. Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Na mwisho Wanasongea. Asante sana. Wapo pia watendaji wetu wa ofisi, tuna afisa utawala Mama Rosi Mlangi, naomba wasalimie. Na tunaye pia afisa wa miradi Mama Flora Limoi. Basi hiyo ndio timu ambayo tumekuwa nayo hapa kwa kipindi hiki cha siku 4, na tutaendelea kuwepo kwa siku ya leo tutakapohitimisha mkutano wetu siku ya leo jioni. Ninayezungumza ni Mama Evelyne Malisa Ntenga, ni mwenyekiti wa wanawake wa Katoliki Tanzania, lakini pia ni mwakilishi au ni rais wa wanawake wa Katoliki kwa bara la Afrika. Ninapenda kuwashukuru sana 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 WAWATA wote, lakini zaidi nashukuru sana waumini wote na Wakristo wote ambao kwa sala zenu na kwa matashi mema mmetusindikiza, mmetuombea, mlitushauri, na kwa kupitia ninyi tumeendelea kuwa sehemu ya utumishi katika kanisa. Niseme tu machache kati ya yale ambayo ni vipaumbele vyetu katika kipindi hiki cha miaka 4 baada ya kufanya mkutano mkuu wa wanawake wa Katoliki duniani, ni pamoja na suala la kuitikia kwa ari mpya wito wa maisha ya familia, furaha ya upendo ndani ya familia, kwamba baba na mama tunaitwa, tunaaswa, tunaalikwa kuitikia kwa ari mpya ile furaha ya upendo ndani ya familia. Baba apokee zawadi ile au apokee sakramenti ile au apokee kipaji kile ambacho Mungu amempa kwa furaha, na mama kadhalika, bila kujali changamoto ambazo tunapitia, afurahie maisha ya kuwa mama wa familia, afurahie maisha ya kupokea ile sakramenti takatifu ya ndoa na kuwapokea na kuwalea watoto kama zawadi ambayo Mungu anatupa ndani ya familia. Ni sehemu ya mambo ambayo yameonekana kuwa ni changamoto sehemu nyingi, na basi tukaona kwamba kiwe ni kipaumbele chetu kwa kipindi cha miaka 4 kati ya 23 mpaka 27. Lakini namba 2, tunaendelea na wito wa Baba Mtakatifu wa utunzaji wa mazingira, nyumba ya wote, kwa kuendana na ule waraka wake wa Laudato Si, kwamba wote tunaitwa na tunaalikwa kujali mazingira yetu, kuhakikisha kwamba dunia inaendelea kuwa mahali salama kwa kila mmoja kuishi. Na sisi kama WAWATA Tanzania tumetenga katika ratiba zetu kwamba angalau kila mwaka tuna siku moja ambayo tutafanya kazi katika majimbo yetu, parokia zetu ya utunzaji wa mazingira, aidha ni kutoa elimu, kupanda miti ama hata kufanya usafi wa mazingira. Majimbo mengine anafanya mara nyingi zaidi, lakini tuliomba walau mara moja tufanye hivyo. Lakini pia kwa sasa kama ambavyo tumeona, tunasikia suala la vita limekuwa ni changamoto ya kidunia, ya kiulimwengu. Kwa kama wanawake wa Katoliki duniani tulisema kwamba tutafanya kazi ya kushirikiana na mataifa na vyombo vingine vya kimataifa kuzitazama kwa upya au kuomba zitazamwe kwa upya sera za wakimbizi na wahamiaji. So inaonekana bado hazijali mazingira au hali halisi ya wale ambao wanatafuta mahali pa kujihifadhi. Namba 4, wakati tunaendelea na safari ya kisinodi kama kanisa pia tukasema kwamba sisi wanawake wa Katoliki tutaendelea kufanya kazi ya kusaidia kutoa elimu na kuwawezesha wanawake na vijana kushiriki safari ya sinodi au kushiriki wito wa Baba Mtakatifu wa kutembea pamoja na kulitafuta kanisa ambalo litakuwa ni familia ya Mungu ambayo alitazamia iwe. Kwa sisi kama Umoja wa Wanawake wa Katoliki Duniani, mpaka sasa kumekuwa na warsha mbalimbali zinazofanyika kuwashirikisha na kuendelea kutoa elimu ya namna bora ya sisi kushirikishwa katika safari ya kisinodi. Lakini namba 5, tulianzisha kikundi cha utafiti au uangalizi wa masuala ya Unyanyasaji hasa kwa wanawake. Kikundi hiki kilianzishwa mwaka 2019 na kilianza kufanya kazi kule Amerika ya Kusini, na sasa mwaka jana 2022 tulianza kufanya kazi katika bara la Afrika, na kwa mwaka huu mwezi wa 7 tulikuwa na mkutano hapa Tanzania kujaribu kuangalia namna ya kuwatoa wale ambao wamefunikwa aidha kwa sababu ya hali halisi na mila za maeneo yanakotoka, lakini ambao sauti yao haisikiki. Kwa hiyo tunasema kwamba tunajaribu kumfanya huyu mtu ambaye haonekani, make the invisible woman visible and make the voice for the voiceless, kwamba hawa watu wapo wanapitia changamoto, lakini inawezekana kanisa na taifa hawajaweza kuwatambua na kuona namna ya kuwasaidia ili kubadilisha maisha yao. Kwa kikundi hiki ambacho kilianza kazi kama nilivyosema mwaka 2019, kwa sasa ripoti ya kwanza ya utafiti wa awali ambao tuliweza kuwafikia wanamama zaidi ya 10,000 na kuongea na wabobezi zaidi ya 120, ripoti ya awali imetoka na inaonyesha bado changamoto ipo kwa Tanzania, masuala ya ukeketaji, masuala ya unyanyasaji hasa kwenye suala la kiuchumi, economic violence ni shida kubwa sana kwenye jamii zetu. Kwa nia yetu ni kuendelea kutoa elimu kwa vijana hasa, so tunaamini kwamba kijana huyu akikua akiwa anatambua kwamba sote ni viumbe wa Mwenyezi Mungu na sote tunahitajiana. Mimi kama Mama Ntenga si kitu kama wewe haupo, kama yule hayupo. Sawa na ambavyo mikono hii ina kazi yake, miguu ina kazi yake, basi tunaamini kwamba hata sisi viumbe wa Mwenyezi Mungu kila mmoja anamhitaji mwingine. Kwa tunatamani kuendelea kutoa hiyo elimu ili kila mmoja akuwa akiwa anatambua kwamba yeye ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu na yeye anahitaji kumthamini mwingine kama ambavyo anatamani yeye kuthaminiwa. Yapo mengi ambayo tutaendelea kufanya, basi kwa uchache niseme hayo na niendelee kuwaomba sala zenu. Niombe sala zenu kwa sababu kazi tunayoifanya ni kazi nyepesi Mungu akitutangulia, lakini ina changamoto zake, na kama binadamu tuna mapungufu pia. Kwa hiyo mtuombee ili basi tuweze kuyapokea yote, tuweze kupambanua yote kwa moyo wa msamaha, lakini zaidi katika kumtumikia Mungu katika madhaifu yetu, basi jina la Kristo lisichafuliwe. Kwa sala zenu na kwa ushauri wenu, basi Kristo ataendelea kutukuzwa. Niendelee kumshukuru tena Baba Beno ambaye tumekuwa naye hapa kwa siku zote nne, na Baba tunakushukuru sana. Unapokuwa kati yetu basi tunafarijika kwamba tuna mlezi ambaye tunatembea naye. Viongozi wenzangu wa majimbo niwashukuru sana kwa kutenga muda kuwa pamoja nasi muda wote, na niombe basi tunaporudi kule majimboni kwetu tuendelee kutekeleza yale ambayo tumewekeana kama vipaumbele. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Baba Njoroge, kwa mara nyingine asante sana, asante sana.
Bariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.